Baada ya mchezo wa nusu fainali mkondo wa pili kufanyika hapo jana kati ya Marumo Gallants na Young Africans, na Young Africans kutoka Tanzania kupata ushindi na kujihakikishia kucheza fainali ya kombe la shirikisho msimu huu dhidi ya USM Alger. Vita imehamia huko mtandaoni ambapo afisa habari wa Simba na afisa habari wa Young Africans wameanza kurushana maneno baada ya mchezo huo. Ikumbukwe tu baada ya mchezo huo kutamatika hapo jana, Ahmed Ally aliweza kuingia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram na kuandika rufu shooting ya Madiba. Baada ya muda kidogo, Ahmed Ally akaweza kuandika ujumbe mrefu ambao unasomeka: wamefika fainali kwa kucheza na timu dhaifu zisizokuwa na uzoefu kwenye mashindano ya Afrika. Group stage walicheza na Mazembe ambao ni ICU, wako ICU wanapumulia gesi. US Monastir ni mara yao ya kwanza kucheza group stage. Real Bamako mara yao ya pili kucheza group stage. Akaendelea akasema, katika hili kundi hakuna bingwa wa nchi nchini mwao zaidi ya Mazembe, tena alipata ubingwa wa Sandakalawe baada ya AS Vita kupokonywa points. Lakini robo finali Rivers United, hii ni robo finali yake ya kwanza ya CAF, hajui lolote. Ahmed Ally akaendelea kwa kusema, nusu finali wamecheza na Marumo. Marumo huyu kafika nusu finali ni tembo juu ya mti, ndo mara ya kwanza anashiriki mashindano ya Afrika. Imagine katika ligi yao amecheza mechi 25, ameshinda 4 tu. Marumo amefika nusu fainali kwa sababu kombe la shirikisho msimu huu limekuwa jepesi mno. Kwa ufupi ni kwamba hakuna maajabu ya ambayo Uto ameyafanya. Ukitaka kujua hilo au ukitaka kujua kiwango chao halisi cha kimataifa, rejea mechi ya Al Hilal. Wana Simba hatupaswi kuwa wanyongwe kwa kufika fainali yao, kwani kwao timu zilizopo shirikisho hata tungepata Simba under 20 tungecheza fainali. Lunyasi hatujawahi kupata ganda la ndizi kama hili la Uto tangu tuanze kuusaka ufalme wa Afrika. Mfano msimu huu tu tumecheza na mabingwa wa Malawi, bingwa wa Uganda, bingwa wa Morocco, bingwa wa Guinea na mwisho tukapewa na bingwa wa Afrika. Hizi ni njia ngumu ambazo zinazidi kutukomaza. Tuko site tunatengeneza timu ya kushindana kwenye mashindano makubwa, sio kushindana na walioshuka daraja. Haya ni maneno ya afisa habari wa Simba Ahmed Ally ambaye amezungumza huko mitandaoni. Lakini baadaye afisa habari wa Yanga naye hakuwa nyuma, Ally Kamwe akaja kujibu akasema, akaposti picha moja ambayo yupo bwana mdogo anakata mauno kweli kweli akicheza kwa kushangilia. Ally Kamwe aliandika caption ambayo inasomeka: good morning wananchi, sio kukosa ubingwa tu, makolo msimu huu hata roho mbaya ya kuomba dua tutolewe CAF imekosa kujibiwa, Mungu kawakataa mazima. Akaweka emoji anaonesha zikiwa zinacheka. Lakini wakati hayo yakiwa yanaendelea, Young Africans kufuzu fainali, lakini kumbukwe tu muda wowote kuanzia usiku wa leo Young Africans watarejea kutoka kule South Africa ambako walikuwa na mchezo wao dhidi ya Marumo Gallants. Wanarejea Tanzania kuendelea kujitafuta kwenye mashindano ya nusu fainali ya Azam Sports Federation. Wakati hayo yote yakiwa yanaendelea, Ally Kamwe ameposti kwamba hakutokuwa na mapokezi yoyote airport ya kuwapokea wananchi ambapo watatua kutoka huko Afrika ya Kusini. Leo Ally Kamwe ameweka posti kwenye ukurasa wake wa Instagram ambayo inasomeka hivi: najua furaha ni kubwa sana, lakini uongozi wa Yanga unawaomba mashabiki wetu kuendelea kuiombea dua na kuisapoti timu yetu kwenye mechi muhimu zinazofuata. Mechi za kwanza ni nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup, lakini fainali ya CAF. Hivyo tunaomba kusiwe na mapokezi yoyote airport kwa sasa. Ally Kamwe ameendelea kwa kuandika, let's focus wananchi kwenye mechi muhimu zinazofuata. Uongozi na wachezaji unathamini sana sapoti yenu, lakini kwa sasa nguvu kubwa tunaielekeza Singida kwenye nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup. Baada ya hapo tuanze maandalizi ya fainali ya kihistoria ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa sasa tunaomba kusiwe na mapokezi yoyote airport, wachezaji washuke na waanze maandalizi haraka kuelekea Singida. Siku kubwa ya kuwapokea wachezaji wetu na kuhamasisha nchi inakuja inshallah. Daima mbele, nyuma mwiko.